Kitu cha kwanza ni washukuru walionipitisha kwa hii kitu, najua ni kitu kikubwa, alafu isitoshe leo ni siku ya fainali. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia vijana wangu walimisi kiwepo na mimi mwenyewe kutembelea mazingira nyumbani, kwa sababu wadau walikuwa wametumisi sana, ni muda mrefu tumetoka, hatujarudi katika mazingira haya. Kwa wadau walimisi uwepo wetu, walimisi burudani zetu. Kwa hiyo kuwepo katika maeneo haya leo ni kitu kizuri na pia ni kitu kikubwa kwa upande wetu. Kwanza kitu cha kwanza niseme kwa sisi vijana almost kuanzia miaka 18 na kuendelea ni kitu kizuri kwanza. Kwanza kupiga kura ni kitu muhimu sana kwa Mtanzania, lakini pia na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ni jambo ambalo ni sahihi, kwa sababu lazima tuwe na uchaguzi ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu kuna majukumu ya kitaifa ambayo inabidi yazingatiwe na serikali za mitaa. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, na kwa kweli kwa huu mwitiko wa watu naona hata kwenye ishu kubwa ya uchaguzi, kushiriki kwenye swala la uchaguzi nao utakuwa mwitiko mkubwa sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho tunajivunia kuona kinaendelea kwa vijana wenzangu, ni kitu kikubwa sana. Niseme tu kwamba kwa sababu wakati naanza nilikuwa na matarajio ya kufika sehemu, lakini pia nilikuwa nakata tamaa kutokana na mazingira ambayo niliopo. Kwanza nilikuwa mbali na nchi iliko, kwa sababu huku najua tupo kusini, na maana kuna katikati ambako ndo kuna kiini cha hivi vitu vyote na sanaa ambazo tunazifanya. Lakini pia kwa hapa nilipofikia, naamini kwamba ipo siku kwa mtu yote ambaye anapambania kitu ambacho anaweza kukifanya na kufika malengo, siku yote anaweza akapambana na akafika sehemu ambayo alistahili. Kwa hiyo niwashauri tu vijana wenzangu kwamba marufuku kukata tamaa, kupambana, usijidharau, usiangalie wapi uliko, kubwa kufocus, kupambana na kuamini kile ambacho unakifanya.